Na tukisonga mbele ni kwamba uuzaji na unywaji pombe nchini umekuwa tatizo linalokumba nchi hasa vijijini. Wakazi wa vijiji vitatu vya Murang'a wamekashifu uuzaji wa pombe haramu ambayo wanadai inawapotosha wanaume na vijana wa eneo hilo. Wakazi wa vijiji vya Ithirianga, Gathondai na Kahuhia wamedai kuwa pombe hiyo imesababisha vifo vya wanakijiji watano tangu Januari mwaka huu. Mwanahabari wetu Grace Wangui na taarifa hiyo.
Wakazi hao wiki hii wameghadhabishwa na unywaji wa pombe haramu ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sasa. Wanadai pombe hizo zinazotengenezwa kwa nyumba za baadhi ya wakazi zimesababisha vifo kwa wanakijiji.
Bwanangu alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anauza kila kitu, hata vitu za nyumba alikuwa anauza. Sasa mimi nikaona watoto wangu wamesaa kuwa wakubwa, sasa mimi niondoke.
Mimi niko na watu tatu wanakunywa pombe pamoja na baba yao. Kwa sasa hao ni wanne, watoto na baba yao. Wakati ile wamekunywa pombe, mi sioni huruma yao kwa sababu wanakuja wakafanya makelele nyumbani.
Zimeambulia patupu kwa vile wanakosa kuungwa mkono na maafisa wa usalama na maafisa wa utawala ambao wanadai kuhongwa na wanaotengeneza pombe. Kulingana na Mzee Bernard Irongo, mwanachama wa nyumba kumi eneo hilo, masuala yanayohusu pombe hizo yamekuwa mwiba kwa viongozi wa kanisa na jamii kushindwa kukabiliana na tishio hilo kutokana na kutofuatilia sheria zilizowekwa.
Na pombe ile iko ni ya matinga, na wale watu wanapika pombe ni vijana, na watu wengi wale wanapika pombe kihumo, yani kutoka kwa baba yao na hawa watoto wamesikana pamoja. Kwa hivyo ukiripoti ati huu mtoto yako anafanya hivi, huyo mama anakuamukia, anasema yeye ni mtu fulani, wewe unakuja kusema kwangu uko na pombe. Kwa hivyo hata ukisema ni mtoto wewe ndio anauza guru, wewe unaongea uongo, kwa sababu mama anafisha hiyo mtoto. Kwa hivyo area hii ile maisha iko ni wazazi ndio wanafisha hivi vitu vinafanyika kwa nyumba.